Lazima ukumbuke kwamba inachukua siku moja tu kubadilika kutoka kwenye utumwa kuingia kwenye ufalme. Daniel kutoka kwenye utumwa kuingia kwenye ufalme ilichukua siku moja tu. Daudi kutoka kwenye kuwa mchungaji kuja kuwa mfalme ilichukua muda mfupi. Chukulia mfano ni watu wangapi ambao walikuwa ni watu wasiofaa, lakini ndani ya muda mfupi waliweza kuchukua hatua kubwa kwenye maisha. Mabadiliko unayoyahitaji kwenye maisha yanaweza yachukue siku moja tu na usahau kabisa ulitoka wapi. Watu leo wanaojihukumu kwa waliopitia au maisha waliopitia ni kitu ambacho hawajui kwamba muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, mambo yanaweza kubadilika. Leo naomba juu yako kwamba Mungu afungue malango mbele yako. Najua kuna wakati unapitia magumu, kuna wakati unakata tamaa, kuna wakati unachoka, kuna wakati unahisi kama Mungu kakuacha, lakini kamwe Mungu hawezi akakuacha. Unachohitaji ni kuzidi kumwamini, kumpenda, kumnyenyekea na kumthamini kuwa ndo taa pekee itakayoweza kukwambia au itakayoweza kukuwezesha ushine katikati ya majaruba, katikati ya mateso, katikati ya vikwazo, katikati ya vizuizi. Leo unaona nini mbele yako? Ni kitu gani ambacho unakisimamia kama taa ya maisha yako? Je, unahitaji kuwa mtu ambaye utakuwa nyota duniani au umeshachoka maisha na umeshakata tamaa? Inachukua muda mmoja tu, inachukua siku moja tu kubadilisha maisha yako. Inachukua siku moja tu kupiga hatua kubwa kwenye maisha. Inachukua siku moja kumpokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inachukua siku moja kufanya maamuzi ambayo yanaweza yabadili maisha yako yote. Kuna watu waliwahi kuchukua siku moja tu kubadili maisha yao. Wewe utachukua siku ipi? Utachagua useme sasa, kuanzia leo nakubali kwamba nahitaji kubadilika, nampa Yesu maisha ili nianze safari ya kushaini duniani. Nataka nikwambie inachukua siku moja tu kubadili maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.